Go like, is that clear? Please. Sitaki, sipendi, sihitaji. Unataka kutangaza biashara yako, nitafute. Soon I'll put my number, not my number, my business number on my bio. Una shida na mimi, click the bio, nenda pale. You click the bio, click the number, call or text, talk business. Whoever pick, my manager, my assistant, you can work with me. Ukicomment chochote mimi naongea na block. Ni bora nionekane sina followers, ni bora nibaki na watu 1,000 wa maana kuliko watu 1,000,000 alafu 900,000 wote hamna maana kwenye maisha yangu. Yaani nyinyi wenyewe mmekuja kwenye maisha yangu kwa ajili ya maisha yenu. You can use me, bro. I can use you too, right? And I can just popping on your business eti naomba nipe ita kwa sababu mimi GIGYMONEY. So that's hicho unachokifanya. Unakuja tu kwenye maisha yako kwa sababu Gigi ameposti, so na post biashara yangu, na post caption ambayo inaelezea biashara yangu, so people come and see it. Never again, please. No. Kuhusu timu tumekubaliana, timu yangu Bobo Marage nyumbani kwangu, timu yangu GIGYMONEY. Anything is I do is just love and support. Na hata si support, napenda tu nyimbo zao kwa sababu hata msimamizi si support, nafikiri maisha yao magumu. Yaani mimi niko tu. Yaani kuna muda hata nyinyi mnanionea. Yaani I'm just there to survive. I'm not Alikiba, I'm not Diamond, I'm not Konde Gang, I'm not anybody, I'm me. Look at me, I am me, bro. Yaani mimi nipo tu. Nipo, napambana na hali yangu. Yaani katika vitu ambavyo mvijua wote tunaishi tu hivi hivi kwenye mitandao. Tunapeana tu time, mileage, nini nini, opportunity. Lakini hakuna mtu akusema eti anamuogopa fulani kwa ajili ya fulani. No. Mshindwe katika jina la Yesu. Tena mkome, mshindwe, tabia hiyo ni mbaya. Kushindanisha watu maarufu. Like juzi nimeona dadangu Aisha analalamika hapa, si ndio? Mnaweza mkamfanya mtu akajisikia vibaya. Ukuta Aisha kuona. Haya, hujapostiwa, ni vitu vya kawaida. Jamani, watu wanajuana. Kuna undugu kutoa maisha mnaona nyinyi, watu wameishibana. Yaani sasa na kuna muda mnajaribu kuniambia sijui mbona hujapost Diamond, mimi ana ukaka kutoa usanii. Yaani kuna part ameplay kwangu kutoa hiyo usanii, kutoa sijui kwa Diamond, kutoa being a celebrity. Hata ningekosa maarufu, I knew that nigga before being GIGYMONEY. So it's a different way, bro, ya unavyoongea. These people are not my level. I'm not their level. We have two different brands. I'm a survivor. And I'm surviving. And I keep shining, bro. I keep winning. Because my God is big. Okay? Nimeuliza swali, nimekuwaje maarufu? Nimekuwa maarufu kwa sababu moja, napenda. Pili, naamini nina kitu ambacho wewe huna. Tatu, mahusiano, naishia kupitia mahusiano na mtu maarufu and I feel like he take me for granted. So I wanted to show him like I can be you. I can be anybody I want to be. That's how it started. That's then boom, I became famous. Because it was supposed to be. It was supposed to happen. I don't even know sometimes why I'm famous. I just don't know why I'm trending. I don't even have a song. Sina hata nyimbo. Sina hata la video hapo. Sina hata. But I'm happy soul. That's deep. I'm happy person. I live on my land. Najua do's and don'ts zangu. Sivuki mipaka. Sitamani cha mtu. I don't care if you get you lost. I don't give a fuck. Kwa sababu gani? It's always vs me and me. Mi nashindana na mimi, najishindanisha mwenyewe. Because where I come from last year to year to this year is different, my dear. Last year nilikuwa hata niko kwenye show, but this year no performance, no work, but I have endorsement. My life is good and I'm still blessed. I'm still learning on my music. I just want to release something good. So sioni tatizo lako. Kwa nini leo nimebadilika? Oh, nimebadilika kwa sababu we are growing.
People can be the same place every day. Umeelewa? Yaani hatuwezi kuwa pale kila siku. Alafu kuna muda nyinyi hamjui. Mimi Kiingereza si kwamba naigiza. Nimekaa sana na wapopo. Kwa hiyo mnajua wapopo waongee Kinyakyusa, hawaongei Kimakonde kama mnavyoelewa. Eh? We talk, we talk, we talk now. I beg, I beg, I beg now. And what's now? What's up with you now? You don't understand English, die. Bye bye. It will make me even reduce my tone, reduce my voice. Okay, why I use English? Let me explain this in Swahili. Kwa nini natumia Kiingereza? Moja, kinanisaidia kupunguza toni yangu. Pili, kinanisaidia kupunguza maneno makali. Tatu, kinanisaidia kushusha hasira. Did you get this? I'm very temper. I'm very short, short, short temper. I can just read something here. Nitabadilika physically, mentally and ethically. Hatutazuliana hapa, tunaanza yani, umeelewa? Haya, kwa update zaidi muendelee kunifollow Instagram. I'm so tired of your opinions. Yaani kuna mtu kashajijengea kichwani mwake mi niko hivyo, basi my dear, endelea. Sina muda wa kukubadilisha mimi, sijui I'm good girl, I'm such a kind person, I want you to trust me. No, don't trust me, sitaki. Sitaki pia, I'm tired. I need to live my life. I'm tired. Hey, my broken English is very safe than this English. Unajua bora uwe broken afu uwe broken English, but you're not broken pocket, brother. I got broken English, but my pocket can be blocked. You know why? Because I can chop, oh, I can chop money from this broken English. So my dear, bye bye. Yeah. So and we just continue. Filter imeondoka, nitaogopa. Filter ukiondoka naogopa. Huyu sio mimi kabisa, mimi ni mzuri. Yaani katika vitu sipendi nikiwaga live au Snapchat, filter itoke. Naogopa. Yaani najiogopa hadi mimi mwenyewe naogopa, naogopa usifanye hivyo. Nitulize simu. Naogopa ukiondoka. Ui, yaani filter ikicheza hivi. Naogopa. Naogopa kabisa. Napenda kujiona mwekundu mwekundu na virangi rangi na vilenzi lenzi. Yaani na chilo fulani ya kuigiza naogopa. Chilo mchezo. Hivi nyinyi mnafikiri chilo mchezo? Eti I'm natural beauty baby, beauty baby, beauty baby, beauty now. Oya, ni mwendo wa filter. Kama ni kipako kipako, kama ni kitaulo kitaulo, kama ni kigodoro dashuga vaa. Dashuga sina baya. Mi naogopa. Yaani kuingia hivi Insta bila filter, bila, naogopa vibaya mno, ninaogopa. Hii naogopa sana. Ni watu hawafai. Yaani mtu anakuja hapa na opinion zake za kujiamini, nimeumbwa na Mungu hivi bila kasoro, unanitoa kasoro wewe. Naogopa sana. I later put some lens on me, some face, some, you know, tuheshimiane. Eti acha uoga, simama. Nisimame kwa nini? Hapa niko nyumbani and sina cha kunisimamisha kikubwa. Sana sana nikisimama utaona tu kiboksi kigodoro cha nacharo kimetaradadi kimewamba namna hii. Yaani mimi sina tatizo. Sawa, asante, mimi ni mzuri lakini baby, whatever you see me there, mimi sijai kukaa chini na makalio yangu nikawaza na kichwa changu hiki nikasema eti mimi mzuri. Unajua kwa nini? Naogopa. Sitoboi. Eti mimi mzuri. Eti nianze kusema eti nitakujituliza, sifanyi kazi kwa nguvu zangu, nisitumie domo langu nikabwabwaja nikawaambia watu vaeni viboksi bibi, vaeni sidilia bibi, vaeni tape bandage. He? Nikajiamini, niko zangu Insta, nimeposti picha baada ya mwezi mmoja, eti bwana mmoja ataiona atanipa tiketi ya Dubai, eti mimi mzuri. Hii naogopa, sina maisha hayo. Bibi ninatindinganya, bibi ninaogopa. Ngoja nikwambie kitu. Why I don't trust I'm beautiful. It may be I am, but that's not of my, it's not my opinion. Sio mimi, ni macho yako my dear, umejidanganya wewe na akili yako. Mimi sijawahi kuwa mzuri, ila mfuko wangu uko sawa sana. I make sure that is okay. Hey, first of all, when you feel you're too pretty, you just okay. Ukishajihisi wewe mzuri sana, ngoja niongee tu Kiswahili ili muelewe na wengine. Ukijiona mzuri sana, ujue unakaribisha